Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa hamdihi hamdal abar. Narjuka ya adla al-ighathati wadh-dhafar. Narjuka ya adla al-ighathati wadh-dhafar. Narjuka ya adlu al-ighathata wadh-dhafar, mutawassilan bilismi al-a'zami bal bikul lismin ata lillahi nassan au khabar. Wakadha bi asma samat maknuna fi ilmihi lam yadriha illa al-abar. Ya Allahu ya dhal judi ya khawtha ya Rahmanu azza al-mustabar. Anta ar-rahimu bina faya malikun akhith bin nasri ya qudusu damir man kafar. Amma ba'd. Naam, mtazamaji wangu ninayekupenda sana wa chaneli yako ya Tawalan Online TV, leo tena biidhnillahi alkarim nimekujia katika mwendelezo wa darsa yetu ile inayosema Ajaib wa Gharaib Asrari al-Quran, yani maajabu na mambo mageni usiyoyajua katika herufi za Qur'ani al-Karim. Naam, lengo la kukuwekea darsa hii ni ili uweze kujitatulia matatizo yako kwa kupitia kitabu cha Allah Qur'an al-Karim, ambacho majini walifikia kukisema inna sami'na Qur'anan ajaba. Katika kitu ambacho nataka ukifahamu leo, tutakuelezea ni kwa namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani yake ameipamba vizuri sana na akaiweka na akasema dhalika alkitabu la raiba fi, kitabu hiki hakina shaka. Maana yake kila ukijitahidi kutafiti ndani ya Qur'an ili uweze kutoa makosa, ndugu yangu, utachosha akili yako bure, bali ndani ya Qur'an al-Karim hakuna makosa yoyote, ima yawe ni ya kisayansi, yawe ni ya kijiografi, lakini katika tiba ndiyo usiseme biidhnillahi al-Karim. Tunataka tukuambie kwa sababu wataalamu wanasema iqra'ul Qur'an, soma Qur'ani vizuri, someni Qur'an, fa inna sirra Allahi fihi, kwani siri ya Allah ipo ndani ya Qur'an. Wa sirru Allah fi kitabi, na siri ya Allah iko katika kitabu cha Qur'an, lakini wa sirru alkitab fi hurufi, na siri ya kitabu kiko katika herufi zake. Na ndio maana kwa sababu hiyo wakakuwekea nembo inayosema Ajaib wa Gharaib Asrari al-Quran. Qala al-ulama, wanaochuoni wanatuambia ndani ya Qur'anul Karim kuna herufi 28 hizi, na ndio ambazo kila siku na kuelezea. Herufi hizi zilikuwa asili yake ni abjadia, kisha zikaja zikawa hijaiya. Hijaiya al-abjadia maana yake ni alifu ambayo tunaanza alifu tunaishia na ye, lakini pia kuna alifu inaishia na ghain. Maana yake tunasema kuna abjadia, abjad hawaz hutti, lakini pia kuna herufi inayoitwa alhijaiya, tunasema alif b t th jim mpaka ye. Ndani ya herufi hizi, mtazamaji wangu, kuna siri kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Qur'ani yake hii, na ndio maana wataalamu wanatuambia walilhurufi atharun wa asraru lati, ndani ya herufi hizi za abjadia kuna athar, lakini kuna asrar allati ambazo arafaha alarab, wamezifahamisha Waarabu, walizisoma wakazitafiti na wakaamua kutuambia na sisi kwamba ndani ya Qur'ani kuna herufi, hata annahum, mpaka ikafikia wao hao Waarabu yatadawaun, wanapeana tiba, wayaktashifuna amradha mardahum biha, wanatambua matatizo ya wagonjwa wao, matatizo ya ndugu zao, nuksi na mikosi ya ndugu zao kwa kupitia siri zilizokuwepo ndani ya Qur'ani al-Karim. Akasema min khilal ismi al-maridhi wasmi walidati, kwa kupitia jina la mgonjwa lakini pia jina la mama yake mzazi. Utakuta mpenzi mtazamaji, katika jina lako hilo kuna siri kubwa ambayo kwa kupitia siri zilizokuwepo ndani ya herufi za Qur'ani al-Karim tunaweza tukatambua maradhi yako yanayokusibu kwa muda mrefu, lakini pia tukaweza kutibu maradhi yako hayo.
nuksi zako hizo, mikosi yako inayokuandama kila siku kwa kupitia jina lako. Na ndio maana wanasema wataalamu hawa wa Kiarabu, walihadha sumiyat hadhihi al-ahruf bitibbi al-hurufi. Na ndio maana herufi hizi wakazipa jina, wakasema hii tunaiita tibbul hurufi, yani kujitibu kwa kupitia herufi ambazo ziko ndani ya Qur'ani al-Karim. Na hizi herufi wamezigawa sehemu nyingi sana, lakini nitakutajia sehemu zifuatazo. Wakasema hunaka hurufu liyamini wa hurufu shimali. Ndani ya Qur'ani al-Karim kuna herufi zinazoitwa hurufu liyamini, yani hurufu zinazoanzia kutoka kulia na kwenda kushoto, lakini pia kuna herufi zinazotoka kushoto zinakwenda kulia. Lakini wakasema tena kuna hurufu liyunania wa hurufu alqibtiya wa hurufu alarabia. Lakini pia kuna herufi zinaitwa za Kiyunani, lakini kuna hurufu zinaitwa za Kikibti, lakini hurufu za Kiarabu wa hadha. Na herufi hizi nahnu bisadadiha, na sisi tupo katika kuzielezea herufi hizi za Kiarabu. Lakini wakatuambia tena wataalamu hawa kuna hurufu saadia na hurufu nahsia wa hurufu almumtazija. Ndani ya herufi hizi zilizokuwa ndani ya Qur'ani Karim, ili ziweze kukusaidia katika matatizo yako, basi ndani yake kuna hurufu zinaitwa asaadia za kukuletea mambo mazuri, lakini kuna hurufu ambazo anahsia zinazokwenda kupambana na nuksi na mikosi iliyokuwepo nayo, lakini kuna hurufu almumtazija, kuna hurufu ambazo ndani yake unaweza ukachanganya baina ya kheri na shari, namna gani ya kuweza kuzitatua katika mwili wako ambao imekuandama kwa muda mrefu. Lakini herufi hizi ndani yake kuna tabia nne. Tabia tunasema almaiya, annariya, aturabiya, alhawaiya. Tabia hizi nazo zipo ndani ya herufi. Unataka kufahamu mpenzi mtazamaji wangu vyote hivi tulivyovieleza, basi baki katika channel yako ya Tawalan Online TV. Tutakueleza siri zilizokuwepo ndani ya Qur'an na tutakueleza sifa za herufi zilizokuwepo ndani ya Qur'an na namna gani unaweza ukaondosha mitihani yako na matatizo yako kwa kupitia herufi hizo. Atajiri, hivi unafahamu katika herufi 28 zilizokuwepo ndani ya Qur'an kuna hurufu zinaitwa malfudha, hurufu malbuba na hurufu masrura. Kuna hurufu zinaitwa malbuba, kuna hurufu zinaitwa malfudha, kuna hurufu zinaitwa masrura. Lakini ndani ya Qur'an al-Karim pia kuna hurufu an-nurani, kuna hurufu zinaitwa an-nurani. Taaluma hii imekuja, lengo na makusudio ya Waarabu hawa, watafiti hawa, ni kwa ajili ya kutuondoshea sisi mitihani ambayo inatuandama kila siku. Basi leo biidhnillahi alkarim tutakuelezea herufi ambayo tumeikusudia. Tulikueleza nyuma harfu ya alif, tukaja harfu ya b, tukaja harfu ya jim, tukaja harfu ya dal. Falan, basi hivi muda wa sasa hivi tunakuletea harfu ya dhal biidhnillahi alkarim. Harfu ya dhal ni harfu ambayo tumeikusudia tukuelezee ndani ya Qur'an al-Karim ni aya ngapi ambazo zimekuja kwa kupitia dhal, lakini pia harfu ya dhal ni harfu ya namna gani biidhnillahi al-Karim. Ndani ya Qur'an katika herufi zetu zile za abjadia ipo harfu ya dhal, lakini ukienda katika qaimati al-hurufi, hurufi al-hijaia, harfu ya dhal nayo pia utaikuta. Harfu hii imebeba aya 65 kulia mwa Qur'an na kushoto mwa Qur'an. Katika kulia mwa Qur'an, aya ya kwanza iliyoanza na harfu ya dhal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema dhalika alkitabu la raiba fihi. Soma vizuri Qur'an al-Karim, iangalie vizuri katika aya 65 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza aya hizo kwa harfu ya dhal, ni aya inayosema dhalika alkitabu la raiba fi, na aya hii ni ya namba ya pili au namba mbili katika sura ya pili, katika Suratul Baqara. Allah huyo huyo katika aya ya mwisho kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aya hiyo ameianza na dhal, na tunasema katika kulia mwa Qur'an tunapata dhalika alkitabu la raiba fi, katika kushoto mwa Qur'an tunapata dhul arshil majid, subhana almalik alquddus. Aya hii ndiyo aya ya mwisho katika aya 65 zilizokuwa zimeanza na harfu ya dhal.
Katika aya hii dhalika alkitab, Allah subhanahu wa ta'ala anatuishiria na kutuelezea kitabu chake Qur'an al-Karim. Na hii Qur'an al-Karim imekuja kwa majina tofauti. Moja katika sifa za Qur'an al-Karim imekuja kwa tamko kitabu. Hasa ndani ya tamko kitabu, Qur'an al-Karim ndani ya neno kitabu imetajwa ndani ya sura 23. Sura 23 ndani ya Qur'an ndio imetaja neno kitabu. Sura hiyo ni Bakara yenyewe, imeanza dhalika alkitab, lakini ikamaliziwa na Suratul Jumaa, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Ukisoma aya hii ndio aya ya mwisho iliyotaja tamko kitabu. Kwa hiyo tamko kitabu ndani ya Qur'an limetajwa mara 23. Subhana al-Malik al-Quddus. Lakini tamko kitabu hilo hilo limesifiwa ndani ya Qur'an na sifa 9. Halikadhalika tamko Qur'an limesifiwa ndani ya Qur'an kwa sifa 9. Hii ndio utaona tunapokuambia hii ndio ajaib wa gharaib asrari al-Qur'an. Sifa iliyokuja katika kitabu imekuja sifa la la raiba fi katika sifa 9, lakini ikaishia watur wa kitabi mastur. Subhana al-Malik al-Quddus. Katika sifa ya 9 inasema wa kitabi mastur, sifa ya kwanza la raiba fi. Katika Qur'an imesema wa Qur'anin mubin, lakini katika sifa ya 9 imekuja Qur'anan ajaba. Hii ndiyo sifa ya Qur'an kutajwa kwa sifa ya ajaba, sifa namba 9 hiyo. Kwa hiyo utaangalia tamko kitabu, utaangalia na tamko Qur'an limesifiwa kwa sifa 9 ambazo idadi inafanana, na hapa kuna siri kubwa, mpenzi mtazamaji wangu. Nitarudi kukuelezea namna gani harfu ya dhal inaweza kuondosha matatizo mbalimbali, lakini kwa sababu hii tamko la dhal imekuja na aya inasema dhalika alkitabu la raiba fi. Harfu ya dhal ndiyo ambayo imeitaja Qur'ani kwa tamko la dhikri. Tamko la dhikri, Qur'ani moja katika majina yake imeitwa adh-dhikr. Tamko dhikri limekuja kwa idadi ya 23. Angalia tamko kitabu 23, tamko dhikri 23. Kuna wadhikri alhakim, kuna lamma sami'u dhikra. Ukisoma aya hizi lamma sami'u dhikra wayaquluna innahu lamajnun, aya ambayo imelitaja tamko la dhikri, na aya hii inapatikana katika suratu Al-Imran aya ya 58. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika natluhu alaika min alayati wadhikri alhakim. Aya hii ndiyo aya ya kwanza katika kulia mwa Qur'an iliyotamka tamko la dhikri, lakini aya ya mwisho inapatikana katika Suratul Qalami. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra innahu lamajnun. Aya ya 51 katika Suratul Qalam, Allah subhanahu wa ta'ala anatutamkia tamko la dhikri ambalo tamko hili inakuwa idadi sawa na tamko la kitabu ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani hii mara 23, idadi ambayo ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremsha Qur'ani yake ndani ya miaka 23. Kwa idadi hiyo, mpenzi mtazamaji, utakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekipanga kitabu chake kwa mfumo uliokuwa mzuri sana, na ndio maana amejigamba ndani ya Qur'ani yake akasema, hata kama wakusanyike majini, wakusanyike na binadamu, walete mfano tu wa hii Qur'an, hawawezi kuleta, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Na mpenzi mtazamaji, nadhani unataka kujua zaidi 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 kuhusu ajaib wa gharaib asrari al-Qur'an. Tunaendelea katika harfu ya dhali ambayo tumekusudia hapo kukuelezea siri yake, mambo yake. Ndani yake tunapata aya ambayo hii tunaiita ayatu dhali, aya ambayo imebeba zaidi harfu ya dhali kuliko aya zote. Aya yenyewe inapatikana katika Suratul Maida na aya 110. Aya hii ndiyo aya ambayo imetaja dhali kwa wingi, na pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayka wa ala walidatika. Aya hii ukiisoma Ndiyo aya iliyotaja dhali kwa wingi, kwani ndani yake dhali hapo imetajwa mara 14. Na hii namba 14, namba 110 ambayo tumekutajia ni katika namba ambazo zina siri kubwa sana katika kutatua matatizo mbalimbali biidhnillahi alkarim, ukiunganisha idadi hiyo na idadi ya aya ambazo nitakutajia mbele. Lakini kuna aya ambazo ndani yake kuna harfu ya dhal, aya hizo ni 3140. Angalia hiyo namba 14 katika 3140, namba 14 utaikuta hapo. Lakini aya ambazo tunasema bighairi dhal zimekuja tofauti na dhal, maanake harfu ya dhal pale hakuna kabisa. Basi aya hii ni 3000, aya hizi 3096. Mpenzi mtazamaji, ukijua idadi hii na ukajua siri niliyokupa ya Qur'ani al-Karim, utaweza kufanikiwa sana katika maisha yako. Sasa basi, kuna watu wameanza jina lao na dhali. Tunaweza tukasema katika kuandika kwa hati zetu hizi za kisekula utaanza na DH. Jina ikiwa unaitwa Dhikri, kwa mfano wewe mwenyewe unaitwa Dhikri, yani DH, au unaitwa Dhulkifli. Inawezekana jina lako hilo linaanza na DH, maanake Dhulkifli. Aya hizi ambazo ndani yake kuna harfu ya dhal, aya 65. Aya hizi zina msaada mkubwa sana kwako katika kukuletea manufaa na kukuondoshea madhara. Kwa hiyo kama una matatizo mbalimbali, biidhnillahi alkarim, hizi aya ambazo ndani yake kuna harfu ya dhal, aya 3140, lakini zile aya ambazo hazina harfu ya dhal, kwa wewe ambayo jina lako haina harfu ya dhal, basi pia tunaweza tukazitumia aya hizi kukuondoshea matatizo mbalimbali. Ni matatizo yapi ambayo yanaondoshwa na harfu ya dhal? Basi baki hapo hapo katika channel yako ya Tawalan Online TV ili tuweze kukuletea biidhnillahi alkarim. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.